Hello everyone. Sasa ndiko hapa tuzungumze kwa tamthilia yetu inaitwa Binti Yangu. Sasa mumeona nini kwa huyu mvulana huyu Baba Kalobo amefanyiwa vitu vibaya. Sasa ameenda katika wapi? Katika wapi? Nje yetu mbali mbali. Kwa hivyo sasa leo nataka tuzungumze vizuri. Hii ni uchambuzi na ya tamthilia yetu inaitwa Binti Yangu. Wewe unataka kujua nini kwa tamthilia yetu baada ya kuona hivi kwa Baba Kalobo wameenda kule, wameenda mbali. Kwa hivyo huyu msichana huyu Mama Kalobo Sonia ameona vitu vibaya. Huyu msichana alienda nyumbani yake, huyu Sonia alienda nyumbani yake, nyumbani ya Baba Kalobo na mke wake. Huu mke wake mnamjua ni Ndoli. Huyu Ndoli ameona vitu vibaya vimetoka kwa marafiki yake. Kwa hivyo leo marafiki yangu leo hakuna. I'm not happy for these films because of what? Because mimba yake, mimba ya Mundole, mimba ya Ndori imeenda. Huyu ni nani amepata mimba yake? Huyu na ni Kizibo. Kizibo kwa nini alifanya nini hivi? Kwa nini huyu mfanyakazi alifurahi sana kwa kuona hivi, kwa kuona Kizibo amemsikia kwa kumwambia kuka hapo, amemsikia vizuri, amemsikia faster faster. Kwa hivyo amefurahi sana sasa, amefurahi sana kwa kuona hivi. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi si vizuri, hivi amefuraha kwa hivi. Sasa mimi nataka kukuambia amefuraha sana huyu mfanyakazi mpya. Kwa hivyo tumerudia kwa familia ya huyu msichana huyu Viki na mume wake wameona Samira. Samira amefika nyumbani yake kwa kuwa kama mfanyakazi wa nyumbani, msichana wa kazi wa nyumbani. Kwa hivyo tumejua kila kitu. Huyu msichana Viki ana tabia mbaya, amefanya vitu vibaya kwa kuwa amechitinga mume wake, amedalau mume wake sana, amemdharau sana, mumeona hivi amefanya mbele yetu, amefanya vitu vibaya mbele yetu, tumeona hivi. Kwa hivyo wewe unaona, umejua nini, unataka kujua nini kwa tamthilia yetu inaitwa Binti Yangu, na tamthilia yetu inaitwa Last Chance, Ndoa, Mama wa Kambo Anisamehe, na tamthilia nyingi tofauti kwa nchi yetu ya Tanzania. Na kwa hivyo mimi nataka kukuambia na wewe marafiki yangu, wewe rafiki yangu uliko hapa na watu wote waliko hapa, nataka niwaambie vizuri. Wewe unajua nini kwa tamthilia yetu? Mimi ni kama mgonjwa, mnajua. Kwa hivyo sitaki kuzungumza muda mrefu, nataka kusimama kwa hapa. Kwa kuwa hivyo, kitu cha kwanza nataka make sure subscribe, like, share na comment. Wewe uliko hapa na mimi niko hapa, support me on my YouTube channel. That we want to improving our YouTube channel. That's why you can't support me. Support me because of our God, because of Mungu wetu ametusaidia kila kitu, kwa kuwa na moyoni mzuri, kwa kuwa kila kitu kizuri. Kwa hivyo saidia mimi na Mungu amekusaidia, anakusaidia kila muda. Mungu anakusaidia kwa muda wako ulipata, kwa muda wako unapata, kwa kumshukuru, kwa kusaidia mtu mwingine. Mungu amekusaidia, Mungu anakusaidia, Mungu amekulinda sana, anakulinda sana kwa kuwa kwa hivyo nimesimama hapa, nawashukuru sana kila mtu yuko hapa kwa muda wako nipe. Mungu akubarikie sana, nakupenda sana.